Hapa panaitwa Uchumi Zone, karibu sana. Wakulima wa pamba katika mwambao wa Ziwa Victoria wamesema tija ya kilimo cha zao la pamba bado haijaanza kuonekana kufuatia zao hilo kuendelea kushambuliwa na funza mbalimbali wanaoshusha kipato chao. Azizi Kindamba kumradhi, na Benson Ostus wameandaa taarifa inayosomwa kwako na Asia Matona.
Hii ni historia ya mkulima wa pamba Shivaji Ambore kutoka wilaya Jalna nchini India, aliyekuwa mkulima mdogo wa zao hilo, lakini sasa anajivunia mafanikio makubwa ya kilimo kupitia teknolojia ya kisasa ya kilimo ya uhandisi jeni.
Shivaji Ramrao Ambore, मी शेलगावचा रहिवासी आहे.
Jina langu ni Shivaji Ambore. Huwa tunapata mbegu hizi zenye bioteknolojia kutoka kampuni ya kuzalisha mbegu ya Maiko, na hii imeniongezea sana kipato changu.
मी जालना जिल्ह्यात राहतो. मी मायको कंपनीचं BT passion या कंपनीचं बियाणं लागवड केलेलं आहे. कापूस BT कंपनीचं लागवड केलेलं आहे.
Kabla sijaanza kutumia mbegu hizi nilikuwa nikipata kiasi cha magunia 5 hadi 7 ya pamba kwa heka moja, lakini sasa napata kati ya magunia 20 hadi 22 kwa heka moja.
BT तंत्रज्ञान आल्यापासून मला उत्पन्नात भरघोस अशी वाढ झालेली आहे.
Wakati mkulima huyu wa India akifaidi matunda ya kilimo cha pamba kupitia teknolojia ya kisasa ya kilimo, hali ni mbaya kwa Bwana Makua Magereja, mkulima wa pamba kutoka kijiji cha Kakumbi, wilaya Mbogwe, mkoani Geita.
Sana sana tunasumbuliwa na wadudu. Dawa zinazokuja hizi kwa kweli huwa haziui wadudu, unapulizia lakini haziui. Kwa kweli kwa dawa ni changamoto.
Hiki si kilio cha Bwana Makua pekee, bali wakulima wengi wa pamba katika mwambao wa Ziwa Victoria wanakabiliwa na tatizo hili.
Wadudu wanaoshambulia pamba kanda ya ziwa wengi ni funza wa vitumba, funza wa manyoya ambao wanashambulia vibahasha pamoja na vitumba. Lakini pia kwa hivi karibuni wametokea wadudu aina ya thrips ambao ni tishio nao sasa hivi.
Barani Afrika, mataifa ya Afrika Kusini na Botswana tayari yamepiga hatua kubwa mbele katika kilimo cha kisasa kinachotumia mbegu zenye ukinzani GMO, na sasa Kenya na Uganda nao wapo mbioni kufaidi matunda ya matumizi ya kilimo hicho.
Wao wamepiga hatua kubwa katika kuhakikisha wanaendeleza kilimo na hasa katika maeneo ya utafiti. Wamefanya utafiti mkubwa kwa kutumia hii teknolojia ya kisasa kwa mazao ambayo ni muhimu kwao, lakini hata hayo mazao ni muhimu kwa Tanzania kwa sababu hatutaki wakulima wa Uganda au Kenya wafaidi matunda ya teknolojia hii na Tanzania tusifaidi.
Ni matumaini ya wakulima wengi kuwa pindi serikali itakapotambua umuhimu wa kuruhusu matumizi ya bioteknolojia ya kisasa katika kilimo, ahueni ya maisha itapatikana kupitia uzalishaji wa tija wa mazao.